Je, ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii? Kama ndio, bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Kama ni mara yako ya ziada na ziada, ni kushukuru sana kwa kuwa mmoja wa wanafamilia wa channel hii. Ninaomba leo nikufundishe somo linalohusiana sana na mahusiano, na hususan wale ambao hawajaingia bado kwenye ndoa. Ukiona dalili hizi, ujue umeshanaswa kwenye penzi. Ukiona dalili hizi, ujue umeshanaswa kwenye penzi. Nimekutana na vijana wengi sana wananiambia, nina mpenzi lakini sijajua kama ndio niko sana kwenye penzi. Nina mtu lakini bado rafiki yangu. Lakini akikueleza hali ya huo urafiki unajua kabisa ameshazama, lakini yeye hataki kukubali kwamba amezama. Nimekutana na watu ambao wananiuliza, ninajuaje kwamba sasa hivi ninampenda, au ninajuaje kwamba sasa hivi ananipenda, au najuaje kwamba sasa hivi moyo wangu uko kwake. Sasa viko vitu vingi sana, lakini leo naomba nikupe dalili 4 ambazo ukiziona kwako ujue kabisa ushanaswa. Yaani ushaingia na miguu na moyo na bandama na figo, vyote viko. Kwa hiyo uwe macho sana na maamuzi yako, uwe macho sana na maneno yako, kwa sababu ndio ushazama hivyo, ili usije ukajikuta unajuta au unaenda zaidi ya ulivyotakiwa kwenda. Dalili ya kwanza, ndani yako unakuwa na kiu kubwa sana ya kuwa na huyo mtu. Unakuwa na kiu ya kuspend time naye. Utamuuliza, Jumamosi una ratiba gani? Jumapili una ratiba gani? Mkifunga mna ratiba gani? Likizo unafanya lini? Unaonaje twende huku pamoja? Yaani, na mnapopata muda wa kuspend time, ule muda utoshi. Unatamani tu kuwa naye. Unatamani kuwa naye na usiku na mchana. Huoni kama kuna kingine chochote kitakachoweza kukupa furaha ni kuwa naye tu. Ukishaona ndani yako una kiu, hata kama hujamwambia, lakini ndani yako una kiu ya kuspend time na yeye, fahamu kabisa you are in it my brother, you are in it my sister, uko tayari kwenye penzi. Dalili ya pili, ndani yako unakuwa na kiu kubwa ya kuwasiliana naye mara kwa mara. Ya kwanza ilikuwa ni kuspend time naye. Hii ya pili, hata kama mmespend time naye mmeachana, utamwambia umefika, nimekumisi, unaendeleaje? Ni kama sijakuona, unaendeleaje? Natamani nikuone. Yaani kama vile hatujakaa kabisa. Yaani unawasiliana naye mara kwa mara. Mara nyingine unajikuta kumbe umemtumia message sasa hivi tu, lakini uliona kama umemtumia asubuhi au umemtumia jana. Ndani yako una kiu ya kuwasiliana naye mara kwa mara, una kiu ya kuwasiliana naye mara kwa mara. Unataka utachat naye, utachat naye, utachat naye, na mnachati pamoja, lakini unamwambia natamani nikusikie. Utamsikia, mtasikia, mtamsikia, mtaongea. Natamani nikuone, yani nikuone, basi iwe video call. Unampigia video call, mkimaliza video call utamtumia message, nimefurahi kuongea na wewe, nimefurahi kukuona. Mahusiano na mawasiliano yanakuwa makubwa. Ukiona hivyo ndugu yangu, ujue kabisa you are there my brother and sister, you are there, you are caught up, umeshashikika, umekamatika kwenye penzi. Dalili ya tatu, utaona ndani yako kuna utayari mkubwa wa kuwa wazi kwenye mambo yako binafsi. Utamwambia kuhusu ujenzi wako, utamwambia kuhusu matatizo ya wewe na mama yako, utamwambia jinsi ambavyo mna magomvi na babako, utamwambia jinsi ambavyo wazazi wako wanakupenda, utamwambia tofauti zako na ndugu zako, utamwambia kiwanja ulichokipata, utapata hati, utamwambia unafukuzia hati, umepata hati, utamwambia kuna mtu fulani amefanya hivi, watu waliokuuzi utawaambia, watu wanaokufurahisha utawaambia vitu na utamwambia hichi sijamwambia mtu yoyote, nimekwambia wewe, naomba unitunzie siri yangu. Au mtaongea, mtaongea, mkishamaliza utamtumia message, ile issue nilokuambia naomba usimwambie mtu yoyote, hii issue ni yako. Ndani yako unaona unajihisi uko salama sana kumwambia, unahisi uko salama sana kumwambia yeye mwenyewe. Na wakati unamwambia wala hujuti, unasikia raha kumwambia siri zako, mambo yako binafsi ambayo ulikuwa unasema simwambii mtu, over my dead body, yeye unamwambia. Dalili ya mwisho, dalili ya nne, mazungumzo hayaishi. Na ukiwa unazungumza naye huchoki. Story yani wala hampangi cha kuzungumza, story itakuja. Yani inaweza kuwa tu kitu kame mjusi kapita, mtamtengenezea story huyo mjusi, mtaongea masaa mawili. Inawezekana tu kuna mtu kapita pale mmemwona na mpenzi wake, mtamuongelea mtu masaa mawili. Inawezekana kuwa ni ka story kadogo tu, tukiongea tutaendeleza. Na hiyo story yenyewe haiishi, itaisha, alafu mtasema mtaiendeleza mkikutana. Yani mazungumzo hayachoshi, Hayaishi. Na ukishaongea naye unaona kabisa vitu vinazidi kumwagika, mnamwagika. Na hii ndio level ambayo ikifika climax unaona kabisa huyu mtu siruhusu akae kwao, nataka nimuoe akae kwangu, ili au nataka niolewe na yeye nikae kwake, ili haya mambo tuongee tukiwa pamoja. Na ndio maana watu kwenye mahusiano tunatamani hizi hali sasa mkishaona zisiishe. Shida ni kwamba mkishakaa kidogo mnazitupilia mbali kule, tunaanza kulaumiana. Kwa ukishaona hizi dalili, ndugu yangu, ujue you are there, mmegraduate. Sasa naomba nikusaidie. Kitabu changu kipya cha Najiandaa kwa Ndoa kinaletwa mkononi mwako kwa shilingi 18,000 tu na watu wa Tutume Worldwide ndani ya masaa 24 ndani ya nchi ya Tanzania. Uko nje ya nchi ya Tanzania unatamani kusoma kuhusu mimi, basi Najiandaa kwa Ndoa, mtu akununulie. Namba ziko hapa, alafu atakutumia, watafanya mpango wa wewe kukipata. Ni kitabu changu kipya Najiandaa kwa Ndoa, nimekitengeneza baada ya kuwa na watu wengi ambao tunaongea nao ambao kuna makosa makubwa wanafanya na yanagharimu sana mahusiano yao ya baadaye. Itakusaidia. Najiandaa kwa Ndoa, 18,000 only. Namba ziko hapa chini. Naitwa Dr. Chris Mauki.